First of all, kumekuwa kuna matukio mengi na mambo mengi ambayo yamekuwa yanaendelea, lakini katika matukio ambayo Marioo amekuwa akiwa nayo tunamuona Kanabino always umekuwa una show up, una show some love and stuff. Na hii ni before even the project ya Tilalila kutokea, si ndio bana?
Yeah.
Ukaribu wako na Marioo uko vipi?
Ukaribu wangu na Marioo ni wa muda mrefu kwa sababu ni vijana ambao tunafahamiana muda kabla hata watu wengine kututambua. Tulikuwa tukiishi mtaa mmoja like a family, 104.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunaangaliana kwa mbali, like everybody alikuwa proud na mwenzie, lakini tulikuwa mbali. Unajua maisha sometime yanakutenganisheni watu ambao mlikuwa pamoja kipindi fulani, lakini maisha yanakufanya mwe separated. Kwa hiyo ni rafiki yangu wa kipindi kirefu. Kwa hiyo nadhani ilikuwa tu ni wakati sahihi wa kuonyesha urafiki wetu kwa watu wengine, sababu sisi ni wasanii. Kwa hiyo kama tuna urafiki, manake we should work. Yeah, and that's what happened.
Na Tilalila ilikuja vipi mpaka like project kakamilika? Unajua watu wanasema mara nyingi wasanii wakishakuwa karibu wana washikaji, mara nyingi waga waongelei project kwa sababu wanaamini sisi kwa sababu tunawasiliana muda mwingi manake tutafanya tu anytime.
Yeah.
So hii ilikuja vipi?
Shout out kwa Marioo kwa sababu he's been work ethic sana, yani his work ethic is nje ya dunia hii kabisa, na mpaka tunawasiliana, kwanza alikuwa amenipost kama kanikumbuka mwanaye, nikamcheki na he was like, "Yo, we should like link up ili tufanye vitu." Na tulivyo link up, at first ilikuwa gym, tulikuwa gym tunafanya mazoezi na tulikuwa tunazungumzia project like straight up kwamba kwa sababu watu wanakujua wewe Mnyamwezi na mimi watu wanajua like Bongo Flavor. Kwa hiyo natamani tufanye miziki yote, natamani tufanye miziki yangu ambayo natamani sana kukusikia, lakini pia I really wanna jump in kwenye your wave. Kwa hiyo tukaita I mean producer same day, ilikuwa ni siku 3 tu baada ya kuwasiliana, kuchop it up, kukutana, na tukamwita Allen Tracks akaja kwa Marioo studio kwake, na nilikuwepo naye studio, tulikuwa tunachagua sample. Mi kama unavyojua ni producer as well, kwa hiyo wakati tunachagua sample nikapenda ile loop
Aliipiga
ambayo imepigwa kwenye Tilalila ile ya gita. Kwa hiyo nikamwambia like tunaweza tukubuild up from here,
and then jambo likatokea.
jambo lika.